Simba ameshinda dhidi ya JKT Tanzania. Dr. Mohamed huyu hapa. Dr., mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi kabisa. Hongera kwa ushindi.
Asante.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani leo dhidi ya JKT hapa Isamuhyo?
Mechi ilikuwa ni ngumu kwa kweli, ukiangalia tuna fixture ngumu sana. Tunatoka kucheza juzi dhidi ya Mashujaa, mechi ilikuwa na intense kubwa. Leo baada ya siku mbili tunacheza dhidi ya JKT Tanzania, timu ambayo ni ngumu sana. Ukiangalia kiufundi ina wachezaji wazoefu sana, wakina Shiza Ramadhani Kichuya, wakina Saidi Ndemla, unajua wakina Hassan Dilunga na wachezaji wengine wa design wengi ambao ni wazoefu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia kocha Ahmad Ally amekuja, kwanza amekuja kuheshimu klabu ya Simba. Anawaheshimu Simba kwa sababu anajua ubora wa Simba ukoje, hasa kwenye eneo la mbele la ushambuliaji. Pili, alitaka kuzifungua pattern kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la ulinzi ili walau waweze kupata goli moja, lakini imekuwa ngumu kwa mfumo, kwa tactical approach ambayo amekuja nao yeye. Ukiangalia jinsi ambavyo amecheza, amecheza vizuri Ahmed Ally, kocha wa JKT, kwa namna ambavyo alitaka kulazimisha safu ya ulinzi ya Simba ifanye makosa, lakini ikakutana na safu ambayo ni maturity, safu ambayo ni ina uzoefu mkubwa. Kwa hiyo ikawa ngumu sana kupenetrate kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo ukiangalia tumepata goli, ilikuwa goli tactical goal, goli zuri ambayo ilikuwa na moment ambayo ni wide space interception kwenye eneo la kulia. Then ame drive Steven Desse Mukwala, umeona kwenye press hapa ameweka katikati, then midfielder kutoka katikati Fabrice Ngoma anakuja anafanya go, anafanya ile final touch na finishing. Maana yake ilikuwa ni goli bora sana, goli zuri mno ambalo pale kama sio mchezaji wako kufunga basi mpinzani wako opponent, maana yake akajigonga ikawa goli. Kwa hiyo tumshukuru Mungu tumepata alama tatu, tunashukuru Mungu, tunajiandaa kwa mchezo unaofuata dhidi ya Pamba Jiji ambao utakuwa ni tarehe 8 pale uwanja wa KMC. Ukiangalia namna ambavyo wanacheza JKT, mimi wamenimpress kwa kweli, wamenifurahisha sana. Ukiangalia ni timu nzuri sana JKT, na mara mwisho Yanga amekuja hapa amepata draw. Unajua ameondoka na sare, maana yake anakuonyesha kuna kitu ambacho anacho. Kuna maswali magumu sana ya kuuliza ukija kwenye uwanja huu. Kwa hiyo mpaka unapokuja Meja Jenerali Isamuhyo unaondoka na alama tatu. Wow, wow. Is a great thing. Ni jambo la kupongezwa. Yaani lazima upige makofi kujishukuru kwa sababu ya aina ya kiwanja ambacho wewe umetoka ukicheza. Si rahisi kuja hapa na ukachukua alama tatu.
Yeah. Kwenye timu yako leo ni mchezaji gani ambaye amekufurahisha kuliko wote, ambaye unampa credit nyingi sana kwa siku ya leo?
Wote wamecheza vizuri isipokuwa mchezaji ambaye mimi amenifurahisha sana ni Yusuf Ali Kagoma. Namna ambavyo alikuwa anafika kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi. Ile intactness au contactness kwenye eneo la katikati kuifanya eneo la defensive midfielder pale, eneo la kiungo kwenye mid area kuwa complex, maana yake kuwa solid, kuto kuruhusu viungo wa JKT kupitisha mpira kwenye eneo la katikati. Mimi kwangu ndo man of the match na alikuwa na rate ya 9 kwa 10.
9 chini ya 10.
Yes.
Yeah, ilipotoka lineup jina la Joshua Budo Mutale akiwa anaanza, kuna wengine walipata mashaka labda Mutale leo asingeweza kucheza vizuri na nini. Unazungumziaje Mutale performance yake siku ya leo?
Wow, leo amecheza vizuri sana Budo na ame surprise. Amecheza kwa jitihada nyingi, kwa jasho jingi. Umeona alikuwa na kaba, anakuja ana dribble, anatengeneza nafasi. Kuna nafasi kama tatu amezipata ambazo angeongeza tu makini wa hali ya juu angeweza kuscore goli. Lakini sivyo bahati akabashindwa kukosa. Lakini unaona jinsi ambavyo amedrive vizuri kwenye mpira wa mwisho, nafasi aliyotengenezewa na Elie Mpanzu, kaona nafasi akatoa kwa Jean Charles Ahoua, hakuweza kuscore, akawa ameshindwa kufikia mpira. Kwa hiyo niseme tu Budo leo alikuwa kwenye form nzuri sana, na leo mpira ulikuwa, mechi ilikuwa ni ya kwake, na leo umeona ndio maana amecheza dakika nyingi sana, ametoka dakika 85. Kwa hiyo maana yake mwalimu alimuona kuna kitu ambacho anacho. Alikuwa anaisumbua safu ya mbele ya ushambuliaji ya JKT ikose utulivu na ashindwe kucheza mpira ambao umeuzoea, na ndio maana unaona most of time alikuwa yuko mbele, defense ya JKT Tanzania ikawa inapata shida kila wakati.
Yeah, mechi ya mwisho inayofuata dhidi ya Pamba Jiji. Pamba Jiji tunajua wako chini kwenye ligi wanapambania kushuka daraja. Unatazamia utakuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya Pamba Jiji mkiwa nyumbani?
Pamba Jiji ni timu ngumu sana, na mara ya mwisho tulikuwa tuko Mwanza, ukaona tukapata ushindi wa bao moja. Saido tukapata ushindi wa bao moja. Saido shwari sana. Umeona Saido amekuja kwa mechi hiyo. Tubazokiza. Kwa hiyo tulikuwa tuko Mwanza kwenye uwanja wa Rec CCM Kirumba pale, tukapata goli moja alilofunga na Ateba. Mechi ilikuwa ngumu sana. Yaani ilikuwa ni mechi ngumu ya kufa na kupona. Wanakuja kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa KMC. Utakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kila baada ya siku mbili tunacheza mchezo. Maana yake Recovery ya wachezaji inakuwa ni ngumu, ndio maana mwalimu anajitahidi kufanya hii rotation ya wachezaji game after game, ili kuwapa nafasi wale ambao wapate nafasi, ili waweze kufanyaje, waweze kupata nafasi ya kucheza, ili kuwapunguzia majukumu mazito wale kikosi cha kwanza, ukizingatia baada ya mechi tarehe 8, tarehe 11 tuna game, lakini pia baada ya tarehe 11 kuna game tunacheza tarehe 17. Maana yake kila baada ya siku mbili unapata nini? Unapata game time. Maana yake kwa miili ya wachezaji, fitness ya wachezaji, kurecover kwa wachezaji, maana unakuwa hujapata muda sahihi kwa sababu ni viporo vingi na TFF ndio wamepanga. Hakuna jinsi, lazima tukubali. Yes, kwa hiyo mimi ambacho naweza kumshauri mwalimu Fadlu ni kuendelea kuwapa nafasi hawa ambao walikuwa wapata nafasi, kwa mfano hawa wanaocheza juzi na leo, ili waendelee kupata nafasi, ili mwisho wa siku mpaka tunafika kwenye mechi yetu ya fainali ya kwanza tarehe 17 tayari unakuwa ushapata game time ya kutosha na hatimaye tukaweza kupata mchezo mzuri kwenye fainali.
Sawa sawa bana, neno la mwisho, kwa asilimia ngapi unadhani mnaweza kuchukua ubingwa msimu huu?
Asilimia nyingi sana, kwa sababu wenzetu tayari imeshatoka, wametoa leo statement kwamba hawachezi. Hiyo tu kwa kanuni zilizopo Tanzania bara, kama uchezi manake unanyang'anywa alama 15. Ukinyang'anywa alama 15 manake wewe unakuwa uko nafasi ya 4 mpaka ya 5 kwenye ligi kuu. Kwa hiyo possibility ya sisi kuwa mabingwa inakuwa ni kubwa, kwa sababu wao wametoa statement leo kwamba wao kama uongozi hawana imani na bodi ya ligi Young Africa. Wamesema hawana imani na bodi ya ligi, lakini pia wamesema hawana imani na TFF. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama hawana imani na bodi ya ligi ya TFF, maana yake wamekataa kucheza mpira na wamesema hawachezi. Hawachezi mpira kwa namna statement yao Yanga wametoa leo.
Kwa namna yoyote.
Kwa hiyo kama hawachezi, maana yake obvious bingwa ni Simba automatically, kwa sababu anayefuatia kwa alama pale ni Simba Sports Club. Na si michezo yote mitatu iliyobakia, hii michezo iliyobakia ya mwisho wa ligi hatuwezi kupoteza hata mmoja. Hata huo wa dabi ungekuwepo tungemnywa. Kama nilisema juzi, nadhani nilikwambia juzi, kama kweli Yanga ni wanaume basi wote timu uwanjani. Si nilikwambia? Si umeona na kweli sio wanaume, ndio maana wamekataa kwenda timu uwanjani. Umeelewa? Kwa hivyo kwa binafsi ubingwa sisi uko pale pale, tuna imani na kocha yetu Mwalimu Fadlu, tunampenda, ni kocha mzuri, ni kocha ambaye unaona amejiomba fai kwa namna ambavyo anacheza, lakini unaona kila mchezo ambao sisi tunakwenda kuna kitu kina improve kwa Mwalimu Fadlu. Unajua niliwaambia mwanzoni wa msimu, Mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye amezaliwa kwenye zao la Gegen pressing. Unajua watu wengi hawajui nini maana Gegen pressing. Labda niwakumbushe tu kwa faida ya watu wengi. Gegen pressing hii ni German terminology ambayo ina define kwamba whenever the team using ball or possession react immediately to bring back the ball. Yani timu ikipoteza mpira haraka ina react very sharp kurudisha mpira mguuni. Hiyo ndio nasema Gegen pressing. Na hii Gegen pressing imezaliwa pale Ujerumani Magharibi, na makocha wengi duniani wametumia mfumo kama huu. Kocha kama Jurgen Klopp, Don Carlo, Sergio Ramovic, unachanganyia madawa. Kocha kama Pep Guardiola, umeelewa vizuri, wametumia mfumo huu. Na Gegen pressing inakuwa na article 4. Ya kwanza tunasema ile compactness ndio anayoifanya huyu Yusuf Ali Kagoma. Yaani unatengeneza ile solidness, compactness kwenye eneo la katikati au between wewe na pacha wako. Pasiwepo kuna space yoyote ya opponent wako kuruhusu mpira kupita katikati. Unaelewa vizuri? Hiyo tunasema compactness, intactness kwenye maeneo yako. Ina maana kama Yusuf Ali Kagoma anapopewa na Fabrice Luamba Ngoma, ina maana huwezi kuona space ya wewe kupitisha mpira kwenye transition phase to attacking. Unaelewa? Au transition phase to defensive. Hiyo ndio compactness. Hiyo ni article ya kwanza. Article ya pili tunasema ni hard impacts. Maana yake mnakaba kwa makundi. Ndio maana Barcelona kipindi hicho walikuwa wanatembea kwa mfumo wa 3. Unamwona Xavi, unamwona Andres Iniesta pamoja na Messi. Maana yake mnakaba kwa pressure kubwa, kuwatengenezea opponent pressure ili warudishe mpira kwenye maa yenu. Article ya tatu tunasema ni rest defense. Nini maana rest defense? Maana yake ukinyang'anywa mpira unarudi haraka kwenye eneo lako kuunda shape nzuri ambayo itawafanya wapinzani wasione mashimo ya kupitisha mpira. Ndicho hichi Mwalimu Fadlu anachokifanya na back four yake, Shema Fondo au Abdrazaki Hamza, Shomari Kapombe, Omar Hussein. Ndio hicho ambacho nakiona. Hawa JKT wakinyang'anywa mpira, wakinyang'anya Simba mpira, Simba inarudi haraka na eneo lake kukaba mashimo kwenye natural position. Mwisho wa siku wanatengenezea pressure, mpira unabaki kwa Simba, wanaacha, wanaanza build up phase, wanaendelea kama kawaida. Ndio mfumo ambao Mwalimu Fadlu ambao umemnufaisha mpaka leo anapata matunda haya kuifikisha timu hii namba 4 barani Afrika kwa ubora kwenye fainali ya CAF. Sio jambo dogo, ni kumpongeza sana mwalimu wetu kocha Fadlu kwa uwezo ambao ameweza kuibuild kwa kikosi chetu, na hatimaye leo tuna kikosi kizuri ambacho tunaweza kujitambia dhidi ya opponent wa aina yote.
Mkishinda mechi mashabiki mpaka mnapata muda, mnapata mudi ya kuchambua mchezo. Sasa hivi tetesi zinaeleza kwamba Feisal anasemekana kwamba tajiri ameshafanya jambo kwa ajili ya kutua Simba Sports Club. Hebu chambua kwenye kikosi cha Simba Sports Club msimu ujao, Feisal akiwa amesajiliwa Simba Sports Club itakuwaje? Nani ambaye atapisha na Feisal ili aingie kwenye kikosi cha kwanza?
Yaani kaka, Faila Sufi yupo. Sisi baada ya kumaliza usajili wake tutampa jina maalum. Anaitwa Tanzanite Finest, sio Tanzania Finest, ni Tanzanite Finest. Maana yake tutamheshimisha kwa vitu vya thamani, madini ya Tanzanite ambayo ni madini ya thamani ya hali ya juu kuliko madini yote barani duniani kote, na madini haya yanapatikana Tanzania pekee kwenye ardhi ya Mererani. Imagine hiyo timu, kushoto na Elie Mpanzu Kibi Sawala, kulia nina mtu mmoja anaitwa Kibu Dennis Kibu Prosper, inverted winger huyu, orthodox player. Unaona vizuri? Katikati namba 10 na Faisal Salum Feitoto ambaye msimu huu amekuwa involved kwa magoli 24 mpaka dakika hii so far. Alafu mbele na Fiston Kalala Mayele au Steven Desse Mukwala kwenye eneo la ushambuliaji. Alafu kuna kiungo cha katikati na mtu mmoja mtafuna viatu Yusuf Ali Kagoma. Really typical defensive midfielder. Kaka, hiyo Simba hatari.
Au hatujamjumlisha hapo.
Kaka hapo au anasubiri nje hapo, ametulia kwanza, asubiri angalia mchezo, anausoma mchezo unavyokwenda. Mwalimu anamwambia unaona pale? Unaona pale? Hapo hajaingia. Hapo amekaa nje ametuliza.
Mayele anakuja?
Kaka, usimeweza kupanga kikosi kaka. Mimi kikosi cha msimu ujao hicho kaka. Chukua karatasi uandike.
Mayele huyu wa Pyramids huyu.
Huyo Mohamed Dewji ana hatari. Ameweka milioni 800 kwa Feisal Salum Feitoto Abdalla. Milioni 50 mshahara kila mwezi. Akifunga goli milioni 3. Akitoa assist milioni 1.500. Kawekewa nyumba Masaki, upepo unapovuma pale.
Hizo za ndani hizo.
Hapo karibu na bichi.
Hizo za ndani hizo.
Hapo kawekewa basi hiyo.
Za ndani hizo.
Kawekewa gari BMW milioni 900. Wewe acha kaka, hatari.
Hizo umezipata ndani.
Hizo za Cuba nakupa mimi. Huyu tajiri amekasirika.
Watu wachache wanazijua.
Tajiri amesema sitaki dharau mimi msimu ujao nataka kombe la Afrika. Nachukua shirikisho msimu ujao kombe la Afrika. Tajiri huyo Mohamed Dewji. Makofi mengi kwa Mohamed Dewji. Mungu ampe maisha marefu sana Mohamed Dewji Mo. Tajiri pekee ambaye anatufaa tutambe mtaani hizi kelele kwa sababu ya tajiri. Mimi sina hela. Tajiri ana hela. Tajiri kasema msimu ujao Dr. Mo mtatamba sana. Kaambia nionyeshe mimi tajiri pamoja Afrika ba mzee aoneshe. Kikao kimekaliwa milioni 800 mezani. Ukitekenya ukigusa kidogo tunaongeza zingine. Watakaojifaa wanajua kusajili, tuambia sajili, akiweka hela anaweka hela. Huyo tajiri. Kaka, tuna tajiri namba 11 barani Afrika, tajiri wa kwanza Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Tutashinda hela ndogo. Mpanzu tumemsajili kwa milioni 750, hujui? Mpanzu milioni 750. Itakuwa hela hiyo? Kaka, hiyo Simba msimu ujao ukiikosa jinyonge. Muombe Mungu ape maisha marefu, uione Simba msimu ujao. Hiyo Simba msimu ujao hatari.
Wanasema Pacome akiwa fiti, Aucho akiwa fiti, matokeo yanakuwa yale yale.
Kaka, hiyo Simba msimu ujao kuna Faisal, hiyo Pacome, huyo Pacome cha mtoto kaka.
Kwenye dabi hapo wanasema.
Huyo dabi Faisal ndio juu pale kiungo namba 10, chini yake yupo Yusuf Kagoma, mtoto wa Kigoma huyo. Huyo hatari. Hiyo Simba balaa hiyo.
Kwa maana hiyo ikitokea lolote likatokea hapa katikati, Faisal akatangazwa amerudi Young Africans.
Hawezi kurudi hata kwa damu. Mimi akirudi natembea kwa miguu paka Kigoma, akirudi Simba Faisal akirudi Yanga.
Ikitokea mtaweka wapi sura zenu?
Mimi nakwambia, mimi tajiri kaniambia Dr. Mo msimu ujao mtatamba sana, namchukua Faisal. Kasema tajiri milioni 800 ameweka mezani. Unasemaje? Hapo pembeni sitakutajia tu viungo wengine. Au Soesi yuko pale nje asubiria. Nyie acheni hiyo Simba msimu ujao.
E bana, leo Budo ameonyesha kiwango cha juu sana. Msimu ujao akiachwa, kwako utaichukuliaje kama shabiki wa Simba Sports Club?
Hiyo inategemea na mahitaji ya mwalimu. Mimi sio mwalimu au sio kocha. Kwa kama mwalimu ataona hana mpango nao kumtumia kwenye msimu unaokuja, anaweza kumwacha, akiona anamfaa anaweza kaendelea naye mwalimu, sababu sasa hivi Simba tunakwenda kiprofessional. Kocha hapangii timu wala hapangii kosa na mtu yoyote. Kocha ndo anaamua nani aingie, na hata jukumu la kusajiliwa Faisal, kocha ndo amesema nataka kiungo mshambuliaji na nataka mzawa. Akaangalia profile za viungo wote akasema namtaka huyu. Alikuwa mjui Faisal. Unataka huyu hapa. Huyu kuangalia kumbe Faisal, kwa baba hana shida. Kocha ameambiwa na mwalimu Fadu, niambie mchezaji yote unataka barani Afrika, mimi tajiri nitakuletea. Huyo Mohamed Dewji Mo, huyo tajiri hatari na amekasirika, amesema msimu ujao ataka kombe la Afrika. Faisal anawaletea mezani. Huyo hapo. Mimi sikio nitaongea sana mpaka koo itanikauka. Mungu anipe maisha marefu niwepo, nimshuhudie Faisal akicheza Simba. Hiyo Simba msimu ujao hatari.
Asante.